Ndani ya studio. Piga makofi tafadhali, nakwambia niko naye Solomon Mkubwa.
Yeah.
Mambo vipi?
Poa poa dadangu.
Kwanza kabisa wewe ni Mkenya?
Mimi Mkenya Mkongo.
Wewe ni Mkenya Mkongo.
Yeah.
Ina maana
Ina maana naishi Kenya.
okay.
Ukikuwa Kenya umekuwa Mkenya.
Ala.
Tunapitia tunakula sukuma wote pamoja.
Okay. Umejua hata chakula chetu eh?
Chakula cha kila siku.
Ala. Umeishi Kenya kwa muda gani Solomon?
Saizi naenda 14 years.
Wow. Ni nini kilichokuleta Kenya ukakwama?
Yeah. Mimi sijakwama Kenya.
Mhm.
So kazi ndio imenileta.
Ehe.
Nikafanya kazi na kazi nikapata kibali.
Mhm. Okay.
Na kibali kikanifanya nikakaa.
Okay.
Na nikaoa na nikazaa.
Umeoa Mkenya ama anaitwa nani?
Maisha inaendelea. Beti Mkubwa.
Beti nani? Mbona mwerevu wewe?
Werevu kiaje? Dunia inahitaji kuwa werevu.
Anaitwa Beti nani? Wakanesa?
Kanisa.
Ni Wakanesa asi. Unasema ukapata mtoto wa Kikenya.
Yeah.
Ala.
Yeah.
Mna watoto wangapi pamoja?
Vijana wawili.
Vijana wawili. Umri gani?
Mkubwa anaenda miaka 8, mdogo anaenda 4 years.
Okay. Ndio mke wako wa kwanza.
Yeah, mke wangu.
Okay.
Kwani nina wangapi?
Ah, ni vizuri kuuliza, pengine Kongo ulituachia mke.
Hapana, hapana.
Hatutaki simu baadaye, oh, kuna huyu jamaa tulipata naye mtoto.
Hapana, sisi tumeokoka.
Watu wako Kongo wameteleza.
Sio wote. Unajua hata kwenye Bible ilikuanga hivyo.
Ndio.
Mabaki yanakuanga.
Mm.
Ya mtumishi mmoja wa Mungu anafuatiliwa na anataka kuuliwa.
Okay. Mhm. Okay.
Alipokuwa anakimbia mahali alikimbilia, kaanza mlaumu Mungu, Mungu mbona unafanya hivi?
Mm. Mm.
Mbona unatumaliza sisi watumishi wa Mungu? Akamwambia, ai, kuna wengine nyuma.
Mm.
Wengine wako nyuma, mabaki iko.
Okay.
So tumeokoka.
Solomon, ni kitu gani kimekufanya ukaishi Kenya kwa muda mrefu? Umekuja Kenya, ulikuwa umekuja Kenya kutembea ama ilikuwaje ndio safari yako ya Kenya?
Normally nilikuwa na nilialikwa na marehemu Angela Chibalonza, roho yake ipumzike mahali pema peponi, ya kimuziki.
Ah, kabisa. Mhm.
Ya niliishi naye 3 years and a half
Mhm. Kwa Angela na mume wake.
kwa Angela Chibalonza, na mume wake, na vile alituacha, and then Mungu alipenda iwe hivyo.
Okay. Mhm. Mm.
Ya, na mimi kipindi alituacha ndio nilikuwa na record Mungu wetu mwenye nguvu ni Baba wa milele, mfalme wa amani, mfalme.
Mumba milele.
Hizo songs najua.
Umesikia hata mimi ni shabiki eh? Okay.
Nimekuona.
Okay.
So kipindi kile
Mm.
alivyoondoka tu tukabaki tu, tukajua tu tumebaki tu, tumebaki tu mpaka wa leo na tupo.
Ilikuwaje by the way ulipopokea kifo cha Angela Chibalonza?
By the way, nilikuwa Kampala na rekodi Mungu Mwenye Nguvu ya album.
Ulikuwa wapi? Mhm. Mm. Mhm.
Ilikuwa Saturday na tulikuwa tumeachana, tulikuwa tumepiga concert ya Mombasa.
Mm.
Hiyo Monday, Tuesday mimi nikaenda Kampala kurekodi. And Saturday ya hiyo wiki akatuacha.
Mm.
Nilistukaka vibaya sababu ni kitu ambacho nilikuwa sitarajie kama kinaweza kikatokea kwa staili hiyo.
Mm.
Unajua kuna vifo zingine unaonanga mtu maybe amegonjeka sana.
Unatarajia?
Unatarajia na akipumzika unasema ah, huyu apumzike yenyewe.
Ndio. Mm.
Ye tulikuwa hiyo kwa mawazo ilikuwa haiko, na tulikuwa tunajua njoo tulikuwa anaanza kazi. Acha niseme katokea tu pap. Tukaambia Mungu kama inakuanga hivi, kuna mambo mengine utaweza kustop.
Hakika ni nzito manake ilikuwa ni dadako ndio anakuonyesha nchi tofauti.
Yeah, ya sasa ndio hiyo, na ndio nchi ya kwanza nafika.
Okay. Mm. Ilikuwa muda gani kuishi kabla ya kifo chake?
Nilikujanga 203.
Okay.
Yeah.
Akaaga?
Kaaga kipindi kile nilikuwa nakuja tunaenda sababu nilikuwa si aliaga nafikiria mwaka wa 2008.
Kwa hivyo tayari ulikuwa ushajua na ushazoea Kenya eh?
Nilikuwa sasa nimeisha zoea, hakuna shida.
Okay. Ni kitu kipi kizuri zaidi kikakufanya ukasema ah, mimi nitatafuta mtoto huku wa kike nimuoe, nitulie na niishi Kenya?
Sababu niliona maji ya mbali haimalize kiu.
Ehe. Okay.
Hiyo ni moja.
Mhm.
Na pia unakutana na yule ambaye mnaendana. Unajua kuoa ama kupendana sio kuangalia tu uzuri.
Mm.
Kwa kweli huyu mtu tutafika naye mahali anaweza nipigisha hatua katika maybe kazi zangu za muziki.
Mm.
Alinikuba. Unajua mimi nilikuwa na masharti yangu matatu nikipenda demu.
Moja.
Nilikuwa sipendi demu wa kuongea.
Kwa Hivyo umesema mtangazaji hawezi.
Ah, we ni mtangazaji, hiyo ni kazi, hiyo ni job. Unajua you know what? Unaweza kuwa unafanya hapa sababu kazi na kusukuma ufanye hivyo ni kazi yako.
Ai, Solomon. Okay.
But unaweza fika kunyumba, we unaona vile uko hapa. Unaweza kuwa nyumbani hauongeangi. Eh?
Ah, eh?
Unaweza kuwa uko nyumbani na hauongea.
Umechoka kuzungumza.
Sasa ndio hivyo.
Okay. So unasema mtu mwanamke mwenye maneno mengi humtaki.
Ah ah. Na unajua sasa mimi niko kwa neno moja, wewe uko kwa neno.
Eh.
Hiyo ilikuwa inanishindaka by the way.
Okay.
Nataka niendelee.
Ya pili, oh, tuko hapo na kalamu na karatasi unioni? Ya pili?
Ya pili, nilikuwa sipendi nisikie yuko Kawangware.
Mhm.
Ametoka Kawangware ameenda Umoja.
Mhm.
Ameenda Umoja, yani kwa siku anaweza tembea hafu ya Nairobi.
Unasema hutaki mwanamke mwenye mguu moto.
Ah, ah, ile inashindaka. Mara yuko huku, unamsikia tumemwona mtu wako na vitu zenye anaenda fanya huku hazielewe.
Eh, eh. Hazieleweki.
Yeah.
Eh, yaani mwanamke ambaye hana malengo eh?
Yeah.
Okay. Tatu?
Ya tatu, nimesahau.
Eh. Ah, hiyo ya tatu ndio ya Beti hiyo.
Pia sasa muonekano.
Okay.
Muonekano. Sasa vile unaonekana, muonekano mzuri.
Mm. Mhm. Okay.
Yeah. Lakini awe na hizo nani mbili.
Okay. Mbili za kwanza.
Yeah.
Umesema anaitwa Beti nani?
Beti Mkubwa.
Wacha na jina la mkubwa, Beti nani?
Beti Mkubwa jamani.
Ai jamani, Solomon usiwe hivyo.
Acha nifiche.
Huyu ni dadangu, lazima tujue. Kabla ya kuondoka utatupa jina lake. Niko naye Solomon Mkubwa leo katika kitengo cha Ilikuaje. Una swali kwake, feel free. Najua mashabiki ni wengi ambao ungependa kukusalimia. Nambari yangu ya SMS ikiwa ni 22494 0204445 975 @MassaweJapani ikiwa ndio Twitter handle yangu. Okay.
Wewe ni mwema baba, wewe ni mwema lelile, mfalme wa amani ni wewe, mwanzo na mwisho hakuna mwingine, ni wewe tunaimba kila leo. Mama, mama, mama.
I tell you, I tell you. Solomon Mkubwa ndani ya show inakuwa kubwa leo kama tu mwenyewe pandikizi la mtu.
Yes, dadangu. Niambie dadangu.
Wow, napenda sana sauti yako jinsi ambavyo inagwaruza gwaruza eh?
Nakuwa vizuri sana nasikia na
Kabisa. Inakuwaje by the way Wakongo wengi sauti zenyu zimegwaruza? Kidum Kibido sauti yake kama ya kwako.
Kidumu.
Yeah, sijui kama unamfahamu Kidum ndugu yako eh?
Namfahamu, namfahamu sana Namfahamu sana.
Mnasema hata kama anafanya nyimbo tofauti, mnasema ala, mnakutana eh?
Namfahamu sana ya. Ndio, ndio.
Okay.
Tunasalimiana sana, tunasalimiana.
Ala, okay.
Hiyo haimaanishi hatusalimiana.
Okay.
Yeah.
Licha kwamba mnafanya miziki tofauti eh?
Tofauti, tunasalimiana, haimaanishi hapana.
Okay. Asante.
Yeah.
7:22. Kwa leo niko naye msanii Solomon Mkubwa akijibu maswali yako yote. Solomon, nini kilikufanyikia mkono wako?
Yes. Mkono ili mama wa kambo alitupa uchawi.
Ha?
Mbona unastuka?
Okay.
Alitupa uchawi.
Mimi nilikuwa nafikiri pengine ajali, something like that.
Hapana, hapana. Alitupa uchawi.
Mhm.
Nilikuwa na 12 years by the way.
Mhm.
Ya mkono ikafura, ikafura, ikaharibika, ikaoza. Unajua mambo mengine za uchawi uchawi zinakuwa tu hauwezi zielewa. Kipindi kile tulikuwa nimetoka kwa familia ya Ukristo, but haimaanishi umetoka kwa familia ya Ukristo wewe ni Mkristo. Huwa naambiaka watu ambao wanatusikiliza, naweza ambia msikilizaji kuwa ni hatari sana ukue kanisani mguu mmoja nje, mwingine ndani.
Mm.
Shetani atakuchapa wakati wote, utapigwa kila mara.
Mm.
Sisi tulikuanga hivyo, ndio maana nikapatwa na hiyo shida.
Okay.
Uchawi ukanipata.
Unasema ni mama wa kambo. Mamako alikuwa wapi?
Mama alikuwa, mama yuko tu.
Okay.
Yuko. Unajua sasa nile kurandaranda tu ya wasee.
Okay. So ni nyumba ndogo ya babako.
Tuseme haikukuwa completely nyumba ndogo, alikuwa ni mahali alikuwa anaenda kunywa pombe, ilikuwa mahali pake pa kujipea starehe za kajikuta.
Mm. Oh. Mm. Starehe. Okay. Kwa hivyo ni mpango wa kando wa babako eh?
Tuseme tu hivyo, lakini haikuwa official kabisa.
Okay. Ati mke wa pili.
No, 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 hapana.
Okay.
Ilikuwa vitu kama hizo. Kumbe alikuwa kwa wachawi wakubwa, sababu akaruka. Unajua sasa mtu ana familia yake na imetokea hivyo, ilibidi aruke.
Mhm. Nani aruke?
Baba akaruka.
Una maana gani?
Mzigo ulipoingia. Mzigo.
Yaani, oh,
Ujauzito.
nipeleke polepole jamani. Unasema baba akampatia mpango wa kando wake ujauzito.
Ya ujauzito.
Baada ya kupatia ujauzito, mhm.
Alipopewa taarifa, jamani, yeye nina uzito wako. Baba akasema, ala, wewe unangi familia yangu wewe.
Mhm.
Unakuwaje bwana?
Futi 10.
Akaruka. Mama akasema unaruka? Haya, nitaanzia kwa wale wale ambao nategemea.
What?
Basi tukaanziwa hivyo.
Wewe ni mtoto wangapi, Solomon?
Kwanza. Sasa watatu kwetu wakafa. Aliharisha tu 1 week na kutapika akaenda. Mimi na mimi nilikuwa natoka shuleni nikaanguka, hiyo watoto hiyo wanacheza tu tu.
Oh dear. Yeah.
Kafika usiku nasikia mkono inaleta shida, naambia mama nahisi mkono. Mama akaniambia unachezanga sana. Kwenda kwa daktari kupima, wananiweka kwa nani, wanaangalia mkono iko sawa, but nina maumivu.
Una maumivu.
Kumbe nishatupiwa mshale. Basi niliteseka nao for 3 years.
Wow.
Ya tukaenda kwa nyuma, nasikia kwa mfalme wao, ukiwa na shida usiende kwa waganga watu, sababu tulienda pia kwa waganga, waganga wakashindwa, mpaka wakati tulimgeukia Mungu, maombi, tukaanza maombi, lakini mkono ilikuwa imeharibika, imeoza. Tulienda kwa daktari, naye ule daktari kuliko afanya operation akakata hii mirija inashikilia mkono, akaharibu. Na yeye ndio sasa ni kama shetani alitumia akaharibu mkono, sasa mkono ikakufa, sehemu fulani ilikuwa haiwezi kufanya tena kazi. Daktari wakaingilia, tukasaini, wazazi wakasaini, akatwa, sababu hakuna tena giza, haizi kasaidika tena, ikakatwa hivyo.
Ni mkono wako wa kushoto?
Wa kushoto, ya kushoto.
Wa, uko na umri wa miaka 12 eh?
Nilikuwa na miaka 12, nilikuja katwa na hiyo mkono na 14.
Okay.
Ya.
Ndugu zako wangapi umesema waliaga? Watatu.
Mmoja.
Mtoto mmoja ndo aliaga
Mmoja ndio aliaga. Kwa hiyo hicho kipindi cha hiyo vita, sababu waliongea wazi, tunaanza na nyinyi vita, na haitakuwa vita ya ngumi, vita ya kiroho.
kwa hicho kipindi eh? Okay. Okay.
Sasa sisi tulikuwa mguu mmoja nje ya Mungu, mwingine ndani. Ndio maana ni hatari kwa msikilizaji unayetusikiliza, kama uko kwa Mungu baki kwa Mungu, na kama uko duniani baki duniani ieleweke.
Chagua ni wapi unataka.
Chagua ni wapi unataka. Hata maandiko yanasema njia ni mbili, nimekupatia njia ya uzima na ya mauti. Kama utataka ya mauti, chagua. Kama utataka ya uzima, chagua.
Chagua pia.
Hasa tuna choice zetu hapa duniani. Ndio maana ukiona mtu anafanya vitu zake, jua amechagua. Hakuna ignorance kwa hiyo.
So hivi vita vilishaje?
Hizo vita zilisha wakati sasa tulijigundua, ilibidi tukaribie Mungu sana. Tuingie sasa kwa Mungu vizuri. Maombi inakuwa ni silaha. Tukaanza vita, mambo mengine wakaanza kushindwa, na Mungu akatukamilishia kuwa tumeshinda. Na cha ajabu,
So baba baadaye alikuja akakubali mtoto wake, ndio vita vikaisha ama vilikuwaje?
haukubali. Haukubali. Unajua vita ilivyo nini?
Babako. Babako jamani.
Unajua ni nini?
Nini?
Kila mtu anakuanga na uamuzi wake. Dunia hii hata naona uamuzi wangu na mimi nina uamuzi wangu.
Okay.
Sasa ilimfikia hivyo, hatungeweza kumconvince sababu sisi tulikuwa watoi.
Na sasa hivi yuko hai?
Yuko. Sasa yule mam alivyojifungua akajifungua watoto mapacha. Na kule wale watoto walikuwa wanafanana.
Unasema ndugu zako kabisa.
Edi. Sasa kilicholeta uchungu, mmoja kaaga.
Yes. Oh, oh.
Sasa walipoleta bili ya matanga, si unajua baba tena akaruka futi 20.
Alipi babako lakini.
Ambia niliwaambia mnaendelea kunifuata mta. Ndio sasa wazazi wa huyu wakasema hai, kwani huyu baba ni aje mkatili hivi? Ndio akaamua. Huyo baba kule kwa matanga wakiaga mwili, unajua watu wanaendaka kuzika. Babu ya huyo mtoto, baba ya huyo mama kaongea akasema, mjukuu wangu kuaga mwili unaenda babako amekukataa toka bla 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 ukiwa tumboni, na sasa umeaga baba tena na ukataa, lakini nakuhakikishia hutaenda mwenye,
Utaenda peke yako.
hutaenda peke yako. Sasa watu walipotoka kule kwa mazishi, kuja wakaambia maneno yameongelewa huku sio maneno mazuri. Na sisi unajua ule ubabe, hamna watafanya ni watadu. Kumbe sisi tunafikiria maybe wakikuja kwa ngumi sisi tutapigana na wao. Kumbe wao wanajua mahali wanakwenda.
Wanakwenda.
Sasa na kweli kwa hiyo huyo alienda wiki, after 2 weeks
Na kwa kweli mkapoteza mtoto kwa Kakako pia akaaga.
alikuwa ni binti mrembo sana kama wewe tu.
Oh.
Akaenda. Tukaona tulikuwa hatujajigundua. Na mimi sasa after 1 week ya matanga nikaanza magonjwa. Lakini Mungu akanisaidia sababu Mungu alikuwa anajua siku moja nitaonana na wewe tuhubiri injili hapa redioni.
Kabisa.
So I thank God.
Babako alibadili tabia yake?
Ni mchungaji saa hizi, mtu wa Mungu.
Okay.
Okay.
Ni mtumishi wa Mungu. Yeah, ni mtumishi wa Mungu.
Wajua, mapema kwa kipindi leo nilikuwa nazungumza kuhusu ulevi kwa familia na tumeweza kusikia simu nyingi sana,
Zinaharibu sana. Mimi ni mmoja wao, mimi nimeathirika kwa ajili ya ulevi.
na ndio maana nilikuwa nakuja hapo kwanza.
Yeah.
Iliathiri vipi ulevi, babako kulewa nyumbani iliathiri vipi maisha yako Solomon?
Unajua kwanza mtu akiwa mlevi hautachukua vizuri familia yako, hautaitekea kama vile inavyotakikana, hautaitekea. Na pia familia inadharauliwa. Familia inadharauliwa kiasi kikubwa. Familia inadharauliwa mtaani, hata marafiki wa baba na mama, kuna hizo dharau ambazo utaona tu hamko sawa na watu. Na ulevi unaleta mambo mengi. Ulevi unaleta mambo mengi. Pia kuna hiyo mzazi akiwa mlevi, kuna hiyo watoto hawawezi soma vizuri.
So mlisoma baba yenu?
Ya, tulijikaza kusoma kwa kung'ang'ana kabisa. Unajua ile hiyo kung'ang'ana, hiyo sasa ndio nasisitizia. Kusoma itakuwa vigumu sana. Kuna wengine wameacha shule. Kuna wengine kwa sababu ya ulevi familia, baba ashikiki, pesa anapata lakini wameacha.
Nazungumzia familia yako, si kwa jumla. We nyinyi familia yenu iliathirika vipi kwa sababu baba alikuwa anabugia pombe sugu?
Kwanza kwa sababu yangu si unaona niliathirika na tukapoteza mtu. Pia kimaisha haikuwa vizuri sana. Kimaisha haikuwa vizuri.
Ilikuwa vizuri.
Ya kufukuzwa shuleni, wengine wanafukuzwa shuleni. Unasoma lakini hamsomi kama inavyotakikana.
Takikana.
Unaelewa? Pia ilibidi sasa mama aanze kujitegemea mwenyewe. Sasa tukakuwa na ile pia kujitegemea. Ndio yeye anahusika, hakuwa na tabia ya kumchapa mama, hapana. Ilikuwa ni starehe zake. Lakini unajua sio starehe anatusahau, anasahau familia.
Anasahau tu familia yake.
Sasa tukaishi hivyo.
Kuna mtu kwa familia pengine
Hakumchapa mama, hakuwa na hiyo tabia eti mama tu atapiga kelele lakini baba kimya.
okay. Kuna mtu pengine kwa familia aliweza kushika tabia za baba, wewe mwenyewe pia ushawahi kunywa pombe?
Hapana, mimi sijawahi kunywa pombe. Mimi nilichaguliwa na Mungu toka tumboni mwa mamangu kweli.
Okay.
Sijafanya muziki ya dunia na nimeishi kwa big town. Sijafanya muziki ya dunia, wala sijawahi sikia hiyo eti sasa ni muige fulani ni imbe fali ipo pale.
Hamu.
Sijawahi. Mimi nimeteuliwa kwa Mungu kabisa kutoka niko mtoto.
Okay.
Nimeanza imba niko na 8 years. Church. Sijaacha church. Mimi ni mtu wa madhabahu ya Mungu kabisa.
Okay.
Yaani when you talk about Solomon, hata shetani anajua.
Mbona una nywele ka Solomon mwenyewe?
Sina nywele.
Kipara kichwa.
Tumenyoa sasa fanya wewe mchokozi.
Kidogo tu. Unajua umesema Solomon ukasisitiza na mikono.
So kabisa.
Naangalia kichwa chako naona kipara ise.
Kwani unataka niweke tena za kizungu sasa?
On a lighter note.
Sasa ndio hivyo dadangu, so tukaishi hivyo. Unajua hiyo maisha kweli ya ulevi si maisha mazuri.
Kweli.
Ya, na mimi naweza ambia familia zenye ziko kwa hizo hali, pia kuna masaibu mbalimbali yenye familia itapitia. Hata wazazi kama ni mtoto ameanzana na ulevi, wazazi hawatakuwa na amani. Hawatakuwa na amani. Anaweza fanya vitu ambazo zenye hatajielewa, na zile vitu ambazo akizifanya mwisho wa siku zitaleta madhara kwa familia.
Kabisa.
Unajua kuna kijana fulani, kuna baba yetu fulani alituambia akasema, acha niambie wazazi, unavyolea mtoto, mtoto akianzana na wizi nyumbani, hii tabia yetu ya hapa, usiguse mtoto wangu, huyu ni mtoto wangu. Hapa huyo baba akatuambia hivi, wakati mtoto ameanza wizi nyumbani, mnamkava. Hao watu wasijue. Anaibanga chini ya maji. Okay, atagrow. Kuna siku atatambuka mipaka, anaiba kwa jirani.
Msimfiche yani
Akishaiba kwa jirani, kuna siku atakuwa mwizi sugu wa nchi nzima. Sasa anaanza enda iba benki. Sasa hapo mtakuwa ilianziaga wapi?
nyumbani.
Kuliko mumkanye na mpige hiyo tabia kwa sababu ya kumuonesha nyinyi mnampenda, mnafikiria mnampenda, kumbe mbeleni huko mtalia, atasumbua nchi, anaweza sumbua mtaa yenu, lakini mnajua ilianziaga aje.
Ni kumharibu.
Sasa mzazi, kama uko na mtoto unajua ameanza tabia fulani, usiogope, mkanye. Maandiko inasema ujinga wa mtoto unakuanga kifuani mwake, na ukimchapa unaondoka.
Okay. Kabisa.
Sasa wazazi wengine anafikiria mimi msichape mtoi wangu. Haya, hatutamchapa, lakini mbele utalia. Kuna siku atakuiba wewe mwenyewe nyumbani, anaiba vitu zako nyumbani.
Niko naye Solomon Mkubwa ndani ya show. Una swali kwake, you know what to do. 22494 nambari yangu ya SMS.
Amejaa hekima kwa kweli zaidi. Nafurahi sana kujumuika naye na kukutana naye. Kutoka nianze kazi ya utangazaji, umekuwa miongoni mwa wasanii ambao nilikuwa napenda sana kuwahoji. Kwa hivyo furaha yangu kwa kweli kukuona leo ana kwa ana.
Kweli. Na mimi nasikia hii sauti, mimi najua hii sauti inakuwaga wewe.
Kuna mtu anauliza inakuwaje, mbona siku hizi huko YouTube? Mbona hupatikani YouTube? Mtu anapotafuta nyimbo zako.
Ya natengeneza channel mpya ya YouTube ya kwangu.
Okay.
Ile ingine ilikuwa na shida, na nitaanza na wimbo Ameniweza, na zingine zitakuja baadaye.
Okay.
Hiyo asijali kabisa, nitaitangaza, nitaisukuma.
Okay. Okay.
Hakuna shida. Very soon nafikiria in this week itakuwa tayari.
Okay.
Jitahidi kuangalia nyimbo mpya hapo, kila kitu.
Okay.
Yeah.
Boniface naye naamini anauliza inakuwaje, mbona siku hizi haufanyi nyimbo ambazo zinavutia kama zamani? What happened to you?
Amesema unajua tumefanya wimbo na Mr. Seed.
Kolabo.
Collabo, ilikuwa ni collabo ambayo tulifanya.
Ndio.
Unajua, sio kila chakula kinakuwa kitamu kwa kila mtu. Hiyo ni moja kwanza. Na hawezi kula chakula kila kimoja kila siku. Mimi najua Boniface ameongelea mfalme wa amani, ameongelea Mungu mwenye nguvu. Lakini mfalme wa amani ni base ambayo imenipatia nguvu. Sasa chakula hata wewe mwenyewe unajua dada yangu, hawezi kula chakula ambacho kuna chakula ambacho utakula unanunia tu. Na mwingine akikula hicho chakula
Zinambariki.
zinambariki.
Okay.
Sasa injili iko hivyo. Sometimes unakuja kutana Mungu analenga watu fulani kwa malengo fulani.
Okay.
Sasa wewe ambaye maybe umezoea kitu fulani, ile saa hiyo mtu anaachilia hiyo haikulenge wewe.
Inakuwa ni tofauti.
Utakuja kutana mtu kama vile amesema hiyo acid. Kuna mahali ukifuata comment za watu kwa hiyo wimbo, kuna mahali ambapo tumetengeneza gospel fulani, tumeitoa kiaina ambayo ilikuwa imekuwa, tukamleta huyo kijana kwa gospel, kwa real gospel ya Mungu.
Okay.
Sababu tumeimba Mungu yupo, na acha watu wajue kama Mungu yupo.
Okay. Okay. Okay.
Na watu wakafurahia kujua kweli Mungu yupo.
Yupo.
Sasa maybe yeye haikumubariki.
Safi.
Yeah.
Tuko naye, tuna dakika kidogo, atakaporudi hewani tutakuwa tunamalizia maswali. Solomon, tukimalizia mazungumzo ama mahojiano, wimbo huu wa Ana na Penina ni story unasimulia ama unailinganisha na kitu ambacho kinafanyika?
Yes. Yes. Yeah. Penina na Ana, yeah. Nailinganisha na kitu ambacho kinafanyika. Huwa utunzi wangu unakuwaka hivyo.
Okay, ambayo story yake ni okay.
Ni Penina na Ana ni wanawake wawili walioleka kwa jamaa mmoja.
Ndio.
Mmoja akajaliwa kupata mtoto, yani Penina kupata watoto, Ana akakosa watoto.
Okay.
Na unajua hizo story vile zinakuwa kama wanawake, mwanamke hajazaa kwa ndoa, especially wale ambao wamekuwa wake wawili, hiyo mashutuma yakaanza.
Yes. Yes. Yeah.
Lakini kwa mwisho chorus inasema unikumbuke. Sasa Ana analilia Mungu, anamwambia Bwana unikumbuke, unipe ushuhuda.
Okay.
Na ninataka kuambia mtu mchana wa leo, Mungu akupe ushuhuda before the end of this year.
Amen.
Pale ambapo unalilia, pale ambapo adui mara nyingi anaongea kile ambacho huna. Na ni kweli huna.
Kweli.
Lakini acha nikwambie, Mungu awafunge mdomo wanaokuongea vibaya.
Amen.
Mwaka huu usiishe, Bwana hajakutendea.
Wow.
Akutendee kabisa.
Solomon Mkubwa ndani ya show anataka apatiwe shilingi 10,000.
Sinaweza niijibu tu hapa, niende nazo hapa hapa tu.
Hakuna, hakuna, hakuna.
Tumalizane na hii kitu ishi hapa.
Mmoja anasema maswali usipate tu Solomon hizo 10,000.
Jamaa, unaona tu, unaona hata
Hakuna. Njia mbili zilimshinda nani? A Simba, I mean A Fisi ama B Simba.
Masawe.
Nambari unayotumia ni 40688. Tuko katika kipindi cha Lala Salama. Kuna swali zuri linatoka kwa Twitter, kwa mtandao. Edgar Wangula anauliza gospel artist na secular artist ni sawa kwa watu hawa kufanya kolabo? Kama wewe umeokoka, ni sawa kwa mtu kama huyu kufanya kolabo na msanii ambaye kwa kweli hajaokoka anafanya nyimbo ambazo si za dini?
Kitu ambacho ninaweza nikasema hivi ni kwamba kwanza kuna utofauti kati ya sisi na wao. Nyimbo zao hazina nguvu za kuokoa, lakini nyimbo zetu zinamkiri Kristo na zina nguvu za kuokoa.
Okay.
Ndio maana unasikia mtu anakuambia nyimbo zako zimenibariki. Hakuna mahali ambapo utafika kanisani, dadangu Masawe, usikie mtu amesimama amesema Bwana Yesu asifiwe, nimeshukuru nilivyosikia wimbo ile ambao ulituchezea mwanzo nikiingia hapa ya ule ndugu yetu Diamond, na sijui ile collab yao. Mtu akwambie, sijui kama umepata hiyo habari hapa, akwambie Masawe, nimebarikiwa na nimeamua kuamini Yesu kwa sababu ya hiyo nyimbo. Haitawahi, hiyo ni kudumbwiza.
Anatumbuiza tu.
Lakini swala la wokovu, Solomon Mungu anaweza mtumia akaimba nyimbo ambayo inamtoa mtu kwa dhambi, hata huyu kaka kaamini kwa kupitia hiyo wimbo.
Leo Diamond kwa kweli ni msanii mkubwa sana Afrika Mashariki.
Hizo ndio nguvu zetu. Yeah.
Aje akwambie Solomon Mkubwa, kwa kweli mimi ningependa kufanya kolabo na wewe. Okay.
Okay.
Utunzi ni wa kwako, kila kitu ni wa kwako.
Hapo ndio nilikuwa mimi naenda.
Okay.
Unajua kwanza ni Muislamu.
Kama takiri Yesu kuwa ni Bwana wa maisha yake, hamna shida.
Unasema huwezi kufanya collab na Diamond.
Siwezi imba wimbo ambayo maybe utakuwa wa kudumbuiza. Kwanza
Hapana, yani wimbo wa dini, not necessarily dini, lakini ni wimbo wa tuseme maswala tabia nzuri, kubadilisha mwenendo.
hapana. Hapana, nikwambie kitu.
Ndio.
Mimi namkiri Yesu kuwa Bwana Mwokozi wa maisha yangu.
Okay.
So masuala haya mengine hapo ndio tuko tunapotelea kwa gospel hapo.
Ni ya baadaye. Unasema utamwambia sorry.
Lakini mimi maishani mwangu kama hatutaenda kwa njia ya Yesu, afadhali tuyaache.
Okay.
Unanipata? Sababu hiyo masuala unaongelea ndio masuala yao yale.
Nakupata.
Mimi ndio natafuta vutwa huko.
Okay.
Lakini akikuja anakiri Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yake, tutangaze Yesu kuwa ni mfalme wa wafalme, tunaendana.
Ndio. Okay. Okay. Safi.
Kabisa.
With no apologies. Hauna msamaha.
Kabisa. Hapo hamna.
Okay.
Yesu ni Bwana kila siku kwa maisha yetu.
We are sorry. Maneno yako ya mwisho ni yapi, Solomon Mkubwa, kwa msikilizaji anakusikiliza ambaye ni shabiki wako mkubwa?
Amen. Tumefungua kanisa, tuna huduma hapo Kayole Junction na tunaanza ibada zetu kila Tuesday.
Ndio.
Tuna maombi kuanzia saa 10 mpaka 12 na Friday hivyo hivyo saa 10 mpaka 12.
Siku hizi inakuwaje kwamba kila mtu kwanza anafungua kanisa jamani?
Kama ulishakauliza siku hizi imekuwaje kila mtu afungue baa Nairobi? Mbona muuliza hiyo swali?
Ziko nyingi, lakini pia
Sasa vile vile zitakuwa nyingi, ndio hivyo hivyo Bwana atafanya.
tuseme tu ukweli, tuseme ukweli na tutafichana, ni kwamba wajua kwa dunia unajua hapa kuna hiki, kuna pombe, kuna anasa, kuna usherati, okay?
Tuseme kweli.
Wakati ambapo tunakuja kanisani, tuseme ukweli kwamba siku hizi tumekuwa na wahubiri wengi ambao kwa kweli wanatapeli Wakristo. Kweli urongo?
Ndiyo kweli, sijakatalia.
So wakati mwingine unajiuliza what is genuine, what is not genuine? Yes.
Maandiko inasema mtaujua ukweli na ukweli itawaweka huru. Bwana asifiwe sana. Na wale watu wenye wanaendanga huko ni wale wanataka hizo uongo. Wacha nikwambie, kama wewe ni muongo utakutana na watu wa uongo kama wewe. Na ukimtafuta Mungu kwa roho na kweli, watu mbona watu wapo wenye wanaabudu Mungu katika roho na kweli. Ndio maana mwanzo nilikwambia usifikirie wote wako hivyo, hatuko hivyo. Sisi tu kama
Pastor Kanyari, safari ya mwisho 310, karudi tena kabadilisha mpaka jina lake na hata swag yake kabadilika. Nikikupatia tu mfano.
I don't know. Sasa mimi huko siko. Kila mtu amepewa maono yake na mwele. Kama kanisani kwetu sisi ukikuja tunaabudu Mungu kweli. Tunaabudu Mungu. Na kupitia kuabudu Mungu neno linaanguka. Neno likianguka unatoa sadaka kulingana na vile
Unaguswa.
umekuswa.
Okay.
Swala ya sadaka, Mkristo kama umeokoka unajua tu nitatoa sadaka. Lakini hapana kwamba vile tuanze sasa tupange njama, unajua hapa Mungu hajanielekeza hapo.
Ni vitu vya kawaida.
Hapo fika uabudu Mungu, kuja uombe, tuombe shida yako, tuone vile Mungu atakujibu kwa wewe mwenyewe. Mungu akujibu. Maandiko yanasema aonaye kwa siri atakujibu kwa wazi. Una dadangu, wewe ndio unajua kitu ambacho kwa moyo wako. Ndani ya moyo wako mna nini? Mimi sioni, nisitumie uongo, sioni. Lakini wewe ndio unajua mahali pa umefinyiliwa. Mungu akikutoa hapo utatupa ushuhuda.
Kabisa.
Sasa ndio hivyo. Sasa kanisa liko pale Kayole Junction, tunawakaribisha wote waje tuabudu. Jumapili tunaanza saa 2:30. Bible study tunamaliza saa 4, saa 4 main service inaanza. Watu wanakaribishwa na kutia moyo kuja tuhudumie pamoja. Niwapee namba zangu za simu 07261 58 434 0726154.
Kabisa. Okay. 0726 158.
Ehe.
Namba yako mbona nyingi? 434 eh?
Njoo hiyo nyingi tena.
Oh, pole pole. Kuna kitu nilikuwa nimeandika hapo mbele.
Unaona tena sasa na vile. Sasa njoo hiyo, kama umepata hiyo namba ndio hiyo, utapiga simu utapata direction kuja tuabudu Mungu pamoja.
Solomon. Amina.
Kama ni mbaya tema, kama ni chungu tema, kama ni nzuri meza.
Okay. Meza. I tell you.
Mungu akubariki sana.
Solomon Mkubwa, nafurahi sana kujumuika nawe siku ya leo.
Nashukuru.
Asante sana kwa kuja ndani ya studio eh.
Nimefurahi kukuona leo na mimi live.
Kwa hivyo unasema wewe unasikiliza kipindi changu sana eh?
Yaani wewe. Nasikiliza kipindi wewe.
Na unajua niko hapo kwa Diamond.
Si mimi najua na nitafuta kuuliza, nilijua kama ndio song utaanza nayo hii. Lakini nikakaa hapa tu kimya, Mungu we, huyu mtu ananijaribu, nilipue ama nisilipue? Mbona umeanza na hiyo? Nilitafuta anza. Ala.
Unasema shetani kuna vile anakuja sana.
Nikasema Muroto nimesema shetani ashindwe.
Anapenda kipindi, hajatema kipindi, yuko na mimi kila siku.
Yaani wewe acha.